Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa jambo kubwa alilonitendea. Siku ya Jumamosi mtoto wangu aliamka asubuhi saa 12, nikawa nimemwamsha tuombe, baba yake ndo ameondoka tu kwenda kazini. Sasa wakati naomba naye akaanza kutapika, akaanza kukohoa, kukohoa, akaanza kutapika. Kwa hiyo hali kama ile ni hali ya ajabu, baadaye ikapita. Nikashinda naye, kafika muda kidogo nikampa uji akatapika tena. Nikampigia baba yake. Basi baba yake akaniambia kaa naye uangalie mpaka baadaye, kama kuna hali ya tofauti itabidi upeleke tena hospitali. Nikamwambia haya. Hiyo hali haikuendelea, tukalala. Lakini jana asubuhi alipoamka tu akaanza kutapika, akawa tumbo linamuuma, analalamika, alafu akawa na kuwa na hali kama vile analegea na akawa na kikohozi ambacho hakikatiki. Ile hali nilipomwangalia nikajisikia vibaya, nikawa nimejiandaa niende hospitali. Hata Jumapili juzi nikawa nimejiandaa kuja ibadani, lakini baada ya kumwandaa tu tutoke akaanza tena kutapika, akawa amejichafua mpaka nifanyie usafi, kama muda umeshaisha, sikuweza tena kuja ibadani. Basi baadaye ya pale nikawa na mawazo tofauti, ni kwa nini mtoto amekuja kuwa na hali hii? Nikawa kuna binti yangu amekuja nyumbani. Nikamwambia hata kama nimeshajiandaa kwenda hospitali siwezi kwenda, subiri kwanza nimpigie baba. Nikampigia baba naye dakika hiyo akapokea simu, nikamweleza ile hali, baba akamwombea. Kweli nitajitahidi kuchukua simu kubwa hata kama ni ya mkopo, kwa sababu kitu nilichokiona sijawahi kukiona kwa maishani mwangu. Baada ya kumaliza kumwombea, nataka nimwandae twende hospitali. Akaniambia mama, mimi siendi hospitali. Nikamwambia twende uchome sindano twende hospitali. Akaniambia mimi naomba uji kwanza nipumzike. Na kweli akawa amechoka kwa ile hali iliyokuwa imemkuta. Basi nikapika tena uji nikampa akanywa kidogo, hakutapika. Baadaye akaomba poti ajisaidie. Kweli nimesimama katika madhabahu hii na Mungu ananisikia, huyu mtoto wangu amejisaidia nyama.
Nyama ilikuwaje?
Mchungaji, sijajua. Sijajua kweli.
Hebu kaa nyuma ya huyo mama. Ehe.
Jisaidia kitu kichafu, ikawa nyumba nzima inanuka.
Shika hiyo maiki. Shikie tu. Ndio, jikaze tu.
Baada ya muda kuangalia kwenye poti nikakuta amejisaidia vipande vya nyama.
Ndio.
Jisaidia nyama, ile hali ikatoweka, hakupata shida tena mpaka sasa hivi.
Amekuwa mzima kabisa. Sasa jamani, hebu angalia tu. Hiyo ni simu. Wakati anajiandaa kwenda hospitali nikamwambia subiri kidogo, mwekee mtoto mkono kwenye kifua chake. Kwa hiyo kwani niliomba maneno mengi?
Hapana baba.
Na hebu ongea kwenye mic hiyo. Niliomba maneno mengi
Hapana baba.
kwa sababu yeye ana imani, mimi sina sababu ya kuomba maneno mengi. Imani yako ikiwa chini, wakati unanipigia simu nikikuangalia najua imani iko chini. Kwa hiyo nikajitahidi kuomba maneno mengi sana urizike. Pale ni kama nakuridhisha tu. Ni kama yule dada mrefu nani, Flora. Sinaga maneno mengi naye. Akinieleza tunamwambia 1, 2, 3 na inafanyaje mama? Na inakuwa dakika hiyo hiyo. Sasa hivi kinipigia simu nasema imekuwa.